Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania kupitia mitandao ya kijamii. Kuanzia siku ya jana, mambo mengi yanazidi kuibuka. Kumekuwepo vita baina ya wasemaji wa timu tatu tofauti, akiwepo Ahmed Ally, afisa habari na mawasiliano ndani ya Simba, lakini pia na msemaji wa timu ya Yanga Haji Sunday Manara, lakini pia na msemaji wa timu ya Azam au niseme afisa habari na mawasiliano wa Azam Zaka Zakazi. Alianza Ahmed Ally akazungumzia swala la ligi, huku akiita ligi ni dhaifu. Haiwezekani ligi ambayo ina timu 15, 16, timu zaidi ya 14 zinapambania kutokushuka daraja. Kwa nini timu zisipambanie ubingwa? Yaani timu nyingi zinapambania kutokushuka daraja. Kwamba ligi kama ni bora, timu nyingi zinakuwa zinapambania kuchukua ubingwa, lakini kama ligi ni dhaifu, basi timu nyingi zinakuwa zinapambania kutokushuka daraja. Ndicho ambacho anakisema mara baada ya kuposti msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania hadi raundi ya 22, huku akilinganisha na misimu iliyopita ambayo kidogo kulikuwa kuna ushindani. Kufikia raundi hii ulikuwa unakuta timu zaidi ya timu saba zina pointi zaidi ya 30, lakini sasa timu zenye zaidi ya pointi 30 ni timu tatu pekee. Ndipo Zaka Zakazi akawa amemkosoa kile alichokisema Ahmed Ally, lakini pia na Haji Sunday Manara naye akamkosoa. Haji Sunday Manara leo ameweka posti zaidi ya tatu au nne akikosoa kile kilichosemwa na Ahmed Ally kuhusiana na udhaifu wa ligi, ambavyo Ahmed Ally alisema kwamba ligi yetu ni dhaifu, so hata bingwa anaweza kapatikana, anaweza kama amepatikana katika ligi dhaifu, timu nyingi ni dhaifu, mambo mengine kama hayo. Nadhani ni swala ambalo nimelizungumzia kwa kina kabisa kwamba ligi imeitwa ligi dhaifu na mambo kama hayo. Lakini niseme kwa asilimia kubwa ukitazama kauli ya Ahmed Ally, yeye anasema kwamba timu nyingi ni dhaifu. Hajaenda zaidi zaidi katika ligi, ila anasema timu nyingi ni dhaifu. So sometimes unaweza kukuta unapata matokeo unajigamba kwamba una uwezo, kumbe umepata matokeo katika timu dhaifu. Ndipo Zaka Zakazi akaweka bango zito huku akimtaja Manara. Hajamtaja moja kwa moja Manara, lakini katika bango lake au katika ujumbe wake amemuhusisha Manara. Sasa Manara naye amekuja kurusha kombora. Yaani hapa ni vita vita. Vita ya Ahmed Ally na Manara, sasa hivi ni vita ya Zaka Zakazi na Manara. Sasa sijajua kama na Ahmed Ally kuhusu hiki alichokisema Zaka Zakazi kama naye atamshambulia, lakini mimi nitakusomea ile posti aliyoandika Zaka Zakazi kisha akaja kushambuliwa na Haji Sunday Manara. Katika posti ya Haji Sunday Manara akimshambulia Zaka Zakazi, afisa habari wa Azam, ametaja mambo mengi ikiwemo kutokuoga, kwamba mtu fulani hajui kuoga, akataja uchawi. So ni maneno fulani ambayo niseme sijajua ni utani, tuichukulie ni serious au tuchukulie ni hivi au vile. Basi moja kwa moja nitaomba nikusomee zile caption alafu ujue kinachoendelea. Yes, Zaka Zakazi yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram akaposti video ambayo anaonyesha magari ambayo yameandikwa hapo kawaida sana, na hili neno kawaida sana linatokana na yeye alivyokuwa akimzungumzia mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala. Yeye akasema huyu ni mshambuliaji tu wa kawaida. Washambuliaji wengine katika mechi moja wanafunga magoli mawili matatu, sasa mshambuliaji anafunga bao moja afu mnamsifia kila siku, so ni mshambuliaji wa kawaida. Sasa hilo neno limekuwa slogan kubwa, inaitwa kawaida sana, kwamba ni mtu wa kawaida sana, timu ya kawaida sana, wasemaji wa kawaida sana. Sijajua kama naye ni wa kawaida sana, I don't know. Yes, kupitia post hiyo na hiyo gari iliyoandikwa hapo kawaida sana, na chini kaweka ujumbe mrefu sana akizungumzia udhaifu wa ligi na kila alichokisema Ahmed Ally, lakini pia humo humo katika caption yake kamlenga na Haji Sunday Manara. Anasema hivi, ligi yetu ina ushindani mkubwa. Ukiwa unaingiza kipato nje ya mfumo ni lazima utaudharau mfumo halali uliopo. Kuna chawa mmoja alipangiwa apartment pale Mikocheni na matajiri fulani wa hapa mjini. Sasa huyo chawa anayetajwa ni Haji Sunday Manara. Nitaomba ujue ili wakati naendelea ujue aliyeitwa chawa ni nani. Basi aliyeitwa chawa ni Haji Sunday Manara. Na ndio maana hata Manara baadaye amekuja kumtolea maneno makali akijibu zile tuma za kuitwa chawa kwamba kuna chawa mmoja alipangiwa apartment pale Mikocheni na matajiri fulani wa hapa mjini, wakamnunulia gari, lakini kwa kuwa hajui kuendesha wakampatia na dereva, wakamlipa mafuta, wakamlipia mafuta, wakawa wanagharimia kila kitu kwenye maisha yake hadi safari za nje na ndani ya nchi.
Hadi safari za nje na ndani ya nchi. Hapa akimaanisha mabosi wa Simba walikuwa wanamgharamikia kila kitu Haji Sunday Manara. Walimpa gari, wakamkodishia hadi nyumba huko maeneo ya Mikocheni, na gari akawa hajui kuendesha, wakamtafutia dereva. Ndivyo mambo yalivyo. Tena anaendelea kwa kusema hivi, hii ikampa jeuri hadi akawa anawadharau mabosi wake halali katika ofisi yake ambayo ilikuwa ikimlipa pesa halali inayolingana na kazi yake. Ni kwa sababu alikuwa anaingiza kipato nje ya mfumo. Kwa hiyo mfumo kwake haukuwa na maana tena, akafukuzwa kazi. Hapa anamaanisha Haji Sunday Manara alivyoona anapata pesa kutoka kwa sponsors wengine kuliko timu iliyomwajiri, akaona haina haja, ndio akawa na wadharau mabosi. Hapo akimaanisha alivyoanza kwa wadharau akina Mo, mwisho wa siku akafukuzwa kazi. Anaendelea tena kwa kusema hivi, akili za chawa huyo ndio sawa sawa na za mdogo wangu Ahmed Ally. Aha, basi sawa. Anaendelea tena kusema hivi, timu yake iko nafasi ya pili kwa alama 43 ikifuatiwa na Namungo yenye alama 30 na Azam FC yenye alama 29. Pengo hili la alama ndilo linalomfanya aione ligi yetu haina ushindani, lakini ukizifanyia kokotozi alama hizi utabaini kuna alama 7 za haraka haraka ambazo walizipata pasipo kustahili kutokana na hawa hawa wasio na ushindani. Alitakiwa apoteze mchezo dhidi ya Namungo lakini akapata sare alama 1. Kwamba Simba walitakiwa wapoteze mchezo dhidi ya Namungo lakini wakapata sare ya alama 1. Ni mchezo juzi watu wengi wanadaiwa kwamba Namungo wamenyimwa bao la wazi lililofungwa na Obrey Chirwa. Nadhani ni bao ambalo nilikuletea na kulizungumzia kwa namna moja au nyingine. Anaendelea tena kusema hivi, alitakiwa atoe sare na Geita Gold baada ya George Mpole kusawazisha, lakini akapata ushindi alama 2. Usisahau kuna mchezo Geita Gold walifunga bao lakini likakataliwa katika mazingira tatanishi. Ilikuwa ni Simba dhidi ya Geita Gold. Simba wakapata ushindi lakini walistahili draw. Ndicho anachokisema Zaka Zakazi. Anaendelea tena hivi, alitakiwa apate sare na Tanzania Prison akapata penalty ambayo haikuwa sahihi, alama 2. Alitakiwa apate sare na Mbeya Kwanza akapata ushindi kwa bao la kuotea, alama 2. Ukitoa alama hizi 7 kutoka 43 walizonazo zitabaki 36, na kama wale waliostahili alama zao wangezipata, maana yake wangekuwa juu zaidi ya walipo sasa. Kwa mfano Namungo wangeshinda wangekuwa na alama 32, alama 4 nyuma ya Simba. Hapo hata yeye Ahmed Ally angekuwa kwenye hali kama hii na yeyote kushuka. Angekuwa na, anasema hivi, angekuwa kwenye hali kama hii na ya yeyote kushuka, hapo ushindani angeuona na asingesema ligi haina ushindani. Nyinyi mlioko huko juu sio kwamba mko bora sana, hapana. Ubora sio kitu pekee kinachowafanya muwe huko, ni kufaidika kwenu kwa makosa ya waamuzi. Unaona nakwambia kwamba makosa ya waamuzi kuna watu yanawanufaisha. Anasema hivi, sisi huku chini ndio tunaipata hiyo pressure kwa sababu hatukutani hizo alama za namna hiyo. Hashtag kawaida sana. So Zaka Zakazi anasema Simba na Yanga asilimia kubwa zinafaidika na makosa ya waamuzi, ndio mambo kama hayo. Haji Sunday Manara naye akaamua kurusha dongo na maneno mazito kwa afisa habari wa Azam ambaye amemtaja kuwa yeye ni chawa. Alivyopata cheo akapata masponsors wa pembeni, akaanza kuwadharau mabosi wake, mwisho siku akafukuzwa kazi. Kwa hiyo Zaka Zakazi anamuita Manara kwamba ni chawa. Manara naye akamjibu kwa kuposti bio ya akaunti yake Instagram ambayo inaonyesha kazi alizonazo kwamba ni msemaji wa Yanga, ni brand ambassador wa Asas Diaries, ni brand ambassador wa Azam TV, ni brand ambassador wa Official Bakhresa Group, ni brand ambassador wa GSM Tanzania, ni brand ambassador wa Hello Moto Tanzania, ni brand ambassador wa Move NTZ na kadhalika. Alafu akaweka caption nyingine akimnanga Zaka Zakazi, anasema hivi: alhamdulillah, tuishi kwa ndoto zetu, tujitathmini sisi wenyewe, tujue value ya kazi tunazozifanya, yatakuja tu makampuni hayo makubwa na kukulipa. Ulaya utaenda hadi kuangalia fainali za World Cup na UEFA. Vacation zako zitakuwa ni Dubai, Paris au Ngorongoro Craters. Si unalipwa bana kama brand ambassadors. Unajiwekea malengo ya kutumia jina lako kujibrand. Utaoa kwamba utaoa wasichana warembo na ukitaka utafanya harusi kubwa, cause nyuma yako kuna makampuni yatakulipa.
Kutaka kuwa associated na harusi yako. Wewe si brand bana. Channel na television zitataka kukulipa kurusha live harusi yako kwa sababu wewe ni brand kubwa. Utaishi Mikocheni na Oysterbay cause kuna mpunga unaingia every month toka kwa makampuni yaliyowekeza kwako. V8 na BMW ndio yatakuwa mandinga yako. Utakosaje kuajiri madereva na walinzi wakati Mungu kaamua kukuruzuku kidogo? Umuhimu kwako ni kuendelea kusaidia wengine wenye mahitaji. Usisahau katika ujumbe wa Zaka za Kazi alisema Haji Sunday Manara alipewa gari kwa sababu hajui kuendesha, akapewa na madereva na akawa anawekea mafuta. Sasa Haji Sunday Manara anasema ukishakuwa na pesa hahitaji wewe kuendesha gari, utaendeshwa kwa sababu wewe ni boss. Naendelea tena ili uelewe pointi ni ipi. Anaendelea tena hivi, huyu ni Haji Sunday Manara akimnanga Zaka za Kazi. Usikubali kuwa mchawi bila sababu, utakuja kupata pressure kwa Emirates na Air France wanazopanda wenzako, wakati wewe mwenyewe umechagua kuwa mwanga ili hali wenzako wanafanya kazi. Kwamba umechagua kuwa mchawi ili hali wenzako wanafanya kazi. Anasema hivi, vijana tutafute pesa ili roho mbaya za kishetani zituondoke. Sasa kuoga kwako ni changamoto. Kampuni gani itakuja kwako kutaka uwe brand ambassador? Kwamba kuoga kwenyewe kwako ni changamoto, unadhani kampuni gani itakuja kwako ili uwe brand ambassador? Manara na maneno. Anaendelea tena kwa kusema hivi, matokeo yake utaona wenzio wanapewa tu, ukasahau wao ni mabalozi wa makampuni ambayo mengine yanakulipa posho yako ya daradara. Kwamba Haji Sunday Manara anafanya kazi na Azam ambao Azam wenyewe wanamlipa Zaka za Kazi posho ya daradara. Haya, Haji Sunday Manara anamalizia kwa kusema hivi, tufanye kazi tukiwa na nguvu ili uzeeni tusisumbuane mabibi na mabwana. Mambo ndivyo yalivyo. Vijembe vya Haji Sunday Manara kwa Zaka za Kazi, kijembe cha Zaka za Kazi kwa Haji Sunday Manara unakizungumziaje? Kwa Zaka za Kazi tumesikia neno chawa, kwamba Haji Sunday Manara ni chawa ambaye alipangishiwa nyumba Mikocheni na akapewa gari kwa sababu hajui kuendesha, akatafutiwa na driver na alikuwa anawekewa mafuta. Haji Sunday Manara anamuita Zaka za Kazi kwamba analipwa poshoposho ya daladala na sehemu ambayo yeye mwenyewe Haji Sunday Manara amepewa dili nono, mfano Azam TV, lakini pia na Azam na Bakhresa Group. Yes, vita ya Haji Sunday Manara na Zaka za Kazi ambapo mwanzoni ilikuwa ni ya Manara na Ahmed Ally, na maneno haya ambayo ametoleana ya shombo. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.